Anasema maana hatuwaandikii ninyi neno neno, ila yale msomayo au kuyakiri, nami nataraji ya kuwa mtayakiri hayo hata mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kiri mambo yako, kiri mambo ya Mungu, kiri uzima. Mama yangu hapo, mama mkubwa, simama mama, simama mama. Huyu mama nilikutana naye siku ya Jumaa Alhamisi, ule mchungaji yuko kazini Alhamisi, nikamwambia uje Jumapili kanisani. Mama, kwa kuja kwako, kwa kutii sauti ya nabii, umeshapona, umeshapona.
Amina.
Hakuna kifo kitakachokuua, hakuna ugonjwa utakaokuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ajali itakayokuua. Utaishi mpaka uchoke kuishi.
Pona kwa uwezo wa Mungu.
Barikiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Kaa. Yesu alikutana na wakoma 10. Akawaambia, mimi siponyi wakoma hapa. Na hapo sharti, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakakubali. Walipoanza kuwa wanaenda, walianza kutakasika, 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 ukoma unaisha, ukoma unaisha, ukoma unaisha. Wanafika makuhani hivi, wanajiangalia vidole vimeshanyoka. Ndio mama, kilichotokea kwako leo. Ulipofunga safari kutoka nyumbani, kila tatizo uliokuwa, kila mguu uliokuwa unakanyaga, msiba unaondoka, msiba unaondoka, msiba unaondoka, msiba unaondoka, msiba unaondoka. Hapa mama, utakuja tu kushuhudia, utashuhudia hapa hata kabla ya maombezi. Mungu wetu si dhalimu. Sema Mungu wetu si dhalimu. Kiri neno la Mungu, kiri ahadi ya Mungu. Kule Israeli, kule Misri, kule Goshen, walikuwa wanasema hivi: iko siku Bwana atatutoa Misri. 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 Japo anakufa sawa, iko siku Bwana atatutoa Misri. Jamani, Bwana sasa. Hata Yusufu alipotaka kufa, aliwaambia kwamba Mungu atakuja kuwatoa hapa katika nchi ya Misri, na mifupa yangu muichukue mkaizike katika nchi ya Kanaani. Naye alitabiri kutoka kwao. Walitoka au kutoka? Na kwako pia, sema na kwangu pia.
Na kwangu pia.
Kwa ahadi za Mungu zilizo juu yangu, nitatoka kwenye shida yangu, nitatoka kwenye shida yangu, nitatoka kwenye mateka wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo haya ya kiroho ni ya imani. Ni ya nini? Ndugu yangu sema ni ya imani. Ni ya imani. Kwa taarifa yako hapo uko sehemu sahihi. Hapa tufanye maigizo. Wala tuendelee watu. Wala tupake mafuta watu. Tunazungumza tulichokipitia. Tunazungumza maisha yetu. Tunazungumza utumishi wetu. Tunazungumza moyo wa Mungu. Haleluya. Hatukoni koni mtu unataka kumpeleka sehemu fulani kwenye korongo. Tunakwambia ukweli wa Mungu. Ukimshika Mungu vizuri hata kuangusha. Lakini Mungu akikuokoa anakubembeleza mwanzoni. Inafika sehemu fulani anakuacha. Anakaa kimya. Sio kwamba amekuacha hayuko pamoja na wewe, hapana. Anataka aujue moyo wako. Aujue moyo wako. Haleluya. Kama unampenda kweli, hata kwenye uchumba, si unajua kwenye uchumba ni sweet, honey, money, keki, juice, what. My London ni my what. Jamani, Bwana sasa. Ngoja hata kuweke ndani sasa. Mwezi wa kwanza sawa. Nitakuwa natoka tahani mwili kidogo, nataka sweet sweet kapo, lakini kataanza kupungua siku ya mwisho wewe. Wewe. Nakosea mtumishi. Hey, wewe. Halo, nani huyu? Nani huyu? Ameshindwa hata kusema kuuliza jina lako. Sweet kimekufa. Usidhani kwamba sio mume wako, ni mume wako. Halo? Ni baba watoto wako, ni baba watoto wako. Siku zingine mnalala shuka, hamjifuniki shuka moja. Nasema na watu hapa. Usidhani ndoa imekufa, ipo. Kuna siku za faraja, sema nini? Kuna siku za faraja. Sasa wewe mwenye akili zilizokuwa timamu, ameshamtafuta mwingine, utatafuta wangapi? Unavumilia wakati wa kuvumilia na wakuhoji, mbona mume wangu hadi zinaenda wapi?
Fit fit inaenda wapi? Sasa kwani wewe ujiangalie? Ndio utaona kwamba ina tatizo gani hapa? Maana unataka kuachia matiti yafike pale ulitoka.